Ni njema kuliko miaka na miaka ukiingia tu ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Nami nikiingia hapa ninarukaruka kama kandama. Amen. Haleluya. Kwa majina ni Wanyoike Kinyanjui, ametoka kule Nairobi, mimi nimetoka Neno Evangelism Center kwa komanda mwenyewe. Tumekuja na Kaunda, tumeletwa hapa na Pastor Mutuko na our host ni baba wetu wa nyumba hii, ndiye Reverend Thomas, ndio tuko hapa. Haleluya. Kama unafikiria unaweza tupeleka hivi, my friend, you have to respect the protocol. Hallelujah. You have to respect the anointing. Amen. Unajua, nasikianga raha nikiwa mbele ya madhabahu, alafu Mungu anakutumia akitoka tu hapo nakuambia pesa, nakuambia nitakutuma pahali pengine. Hallelujah. Imagine ananiambia you are going back to Loitoktok, from Loitoktok we are going to Kitui, from Kitui Kakamega, na hatuna pesa lakini tutakanyaga. Leo tuko Kisiani. Hallelujah. Leo nataka kila mtu ashike kitabu yake. Leo it is how to receive the Holy Spirit, to receive the things from the Spirit and to receive the kingdom of heaven. Hallelujah. Katika kitabu cha Proverbs 3, sijui kama nitapata nani asikie Kiswahili. Mko sawa? Proverbs 3 inasema ya kwamba my son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do. Hallelujah. What I teach will give you a good and long life, and I will go well for you. Hallelujah. What you are listening today, kile unasikia leo ndicho kitakacholeta uhai katika roho yako. Hallelujah. Nimewaambia leo tunaongea mambo ya kupokea kwa Roho Mtakatifu. Watu wajui Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu ndiye ukaa ndani yako na amepatiwa ruhusa ya kuwa witness hapa duniani, na ni yeye tu peke yake anaweza enda mbinguni bila kuzuiliwa. Haleluya! Kitabu kinasema ya kwamba juu mbinguni, haleluya, ati nani? Juu mbinguni aila.